Hii hapa ni ile good time na good vibe kutokea Bongo Flava, wakati una enjoy na ngoma kali kutoka kwa Marioo, ndio time pia ambayo una enjoy na ngoma kali kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy. Una enjoy pia na uhusika mzuri wa Vixen wawili hawa. Hapa tupo na Rayvanny ambaye anapatikana kwenye ngoma mpya ya Bwana Ray, lakini pia tuko na Paula ambaye anapatikana kama Vixen kwenye ngoma mpya ya Marioo. Bana bana, wanasema ache inyeshe tuone panapovuja. Hatari na nusu hii. Hizi ni ngoma mpya mbili ambazo zimetoka kwa wakati mmoja, tofauti zake zikiwa ni kama masaa hivi. Nimeona ya Marioo kama imetoka dakika 25 zilizopita, halafu ya Rayvanny kama 17 fulani hivi zilizopita. Bana bana, mtazamaji, huu ni utamu pia kwenye game ya Bongo Flava. Tuna enjoy na mambo mengi sana. Moja kati ya mambo hayo basi ni pamoja na hili ambalo wasanii wetu bana wanaendelea kutokutanisha nalo, au vipi bana? Ngoma zetu zinakwenda kwa majina yafuatayo. Ngoma ya Marioo inaitwa Lonely, ngoma ya Rayvanny inaitwa Habibi. Kama ujuavyo pia Bwana Chui akiamua kusifia husifia kweli tena haswa. Asa wakati nakujuza pia kwa ambaye umepata nafasi ya kuzisikiliza ngoma hizi kwa time yako, unaweza kuniambia pia ni lipi goma kali kwa upande wako mpaka sasa hivi, mpaka time hii mimi nawe tunavyozungumza. Baadaye nafikiri ama kesho tutatoa ni ipi ambayo imekimbiza pia kwa views, kwa sababu hii mimi nishai kukujuza pia ni vita fulani hivi baridi ambayo inaendelea kati ya Ray na Marioo. Lakini ni kujuze tu kwamba vita ambazo zinatajwa kuwa kubwa pia duniani ni pamoja na vita ya mapenzi. Hii vita haina mpango wa kuisha leo wala kesho. Just imagine sasa hivi eti Marioo na Rayvanny hawaongei tena, hawapigi story tena kwa sababu ya watoto wa kike hawa, yani Paula pamoja na Rayvanny wanapelekea wasanii waliokuwa marafiki sasa hivi kutoka kupiga tena story bana. Nimekujuza ngoma hizi, moja inaitwa Habibi na nyingineyo inaitwa ya Rayvanny bana, hii inaitwa Habibi, ndio jina la ngoma hiyo. Natamani kujua pia baadhi ya jumbe ambazo zimeandikwa juu ya hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao yetu mpaka sasa hivi, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea pia kama ngoma hizi zingetoka kwa wakati mmoja, eti ndani video vixen wote ni wake wa hawa jamaa, yani ni wanawake wa ndugu zetu hawa. Of course tofauti zao kubwa ni kwamba Ray amezaa na Rayvanny ila Marioo hajazaa na Paula, lakini wote hawajaoa. Lakini pia sifa ambazo wanafanania wanawake zao ni kwamba Paula ni binti ambaye pia anapenda sana biashara ya maduka, ikiwemo pia ikiwa kwa Rayvanny pia ni vile vile yeye pia na ni mtu ambaye anapenda pia biashara ya maduka, ni kwa maana ya nguo, kuuza nguo. Hii ni biashara ambayo wote wamekuwa wanaifanya, japo Paula sasa hivi yeye biashara ya duka ameifunga, hayupo nayo tena. Watu wanasema kara mtaji, wengine wanasema Marioo bana amediriki kidogo kupunguza kijimtaji cha duka, sasa imebidi tufunge. Hizo ni vijistori ambazo zipo na zinaendelea huko mtaani kwetu bana. Kwa upande wa Rayvanny hapa unaweza ukapata jumbe mbili tatu kile ambacho anakizungumza wa Tanzania baada ya video hii kuwa tayari imeshatoka na Rayvanny mle ndani amevaa uhusika wake fresh kabisa. Watu wameenjoy na ngoma safi kabisa, na kila kitu bana kimeenda sawa, au vipi bana? Hivi ndivyo mambo yanavyotakiwa kwenda bana. Sometimes pia game inabidi ichangamke ili kila kitu pia kiweze kukaa kwenye mstari wake, au unasemaje mtazamaji? Mambo ni mazito kweli kweli haya. Nafikiri muhimu pia wewe kuniandikia ujumbe wako na mtazamo wako juu ya hili. Bana, huyu hapa anaitwa Lady na anasema Faima anakuita mara 10, naomba dawa ulioitumia kumrudisha mwamba, maana sasa hivi kila nyimbo wewe, halafu staki shule anaiga maskini hadi Lili show, umewakomesha wadangaji shoga. Du, noma sana. Huyu anasema Paula anamwiga Faima sasa hivi naye kukaa kwenye video za bwana wake. Jordan Stone anasema nyie wapeni watu kazi, sasa Vixen watakula wapi? Eti Mwaisa. Irene Mwakejeli anasema umgeuze binti wa watu video queen kila nyimbo, umwache tutakupasua wewe. Hawa wanalaumu bana kwamba Rayvanny bana sasa hivi yeye kila nyimbo video queen wake ni Faima. Inakuwaje? Sema Ray bana kama umezidi hivi. Bana, upande wa Rayvanny ni kama tumezidisha hivi. Kila ngoma Vixen ni mkete, inakuwaje? Eti Rayvanny akwaje kwaje hii? Kila ngoma unataka umweke mtoto wetu awe Vixen. Bana, Ningetamani pia usikie machache kutoka kwa Marioo. Mashabiki wanazungumza kipi kutoka kwenye ngoma ya Marioo pale, comment za wadau wanalipi la kumshauri Marioo, kwa sababu Marioo hii itakuwa ngoma yake ya kwanza kumweka Paula kama Vixen, au na yeye ataendelea pia kama Rayvanny kumweka kwenye kila ngoma. Bana, mambo ni mazito kweli haya. Hebu tuendelee kusubiri zaidi na zaidi, kwa sababu nafikiri time bado tunayo na tuna mengi pia kuendelea kujifunza kutoka kwenye hii game ya Bongo Flava. Wanasema hivi, ukisikia neno msanii unajifunza nini hasa kwa kweli mtoto wa kike? Kwa sababu usanii tunaouona sasa hivi da noma sana bana. Hii ndio maana halisi ya usanii eh? Kama Rayvanny na Marioo wanaleta usanii hivi bana, usanii wameufanyia haki kabisa bana. Acha mimi sign out bidii hapa, endelea kuitazama. Naitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba.